أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابة البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunasoma yote hizo,
Mm?
tusome yote.
Mm.
Uko tayari? Tusome mpaka dhuhuri?
Sawa.
Fardhiyatu tashahudi al-akhir, si ndio hapa ma?
طيب.
Ufaradhi wa tahiyatu ya mwisho. Wajibu an yajlisa, na inapasa aketi, fi akhiri salatihi, mwisho swala yake, litashahudi, kwa ajili ya tahiyatu. Wa yusannu, na ni sunna, an yajlisa, aketi, mutawarrikan, hali ya kuketia makalio, illa idha kana alayhi sujudu sahwin, isipokuwa akiwa anadaiwa sijatu sahwi, fayaftarishu, ataketi kikao cha iftirash, kile cha kuketia mguu. Fa idha sajada lisahwi, pindi atakaposujudu sijatu sahwi, tawarraka, atakelia makalio, wasallama, na baada yake atoa salamu. Yani sunna tahiyatu ya mwisho ni mtu kwa kikao cha tawarruk, lakini kama mtu ako na sijatu sahwi utaketi kikao cha iftirash, kisha baada ya kusujudu sijatu sahwi utarudi katika tawarruk, ndio utatoa salamu.
طيب.
Wajibu, na napasa ayaqra tashahuda, asome tahiyatu, walahu iddatu siyaghin, na tahiyatu iko na matamko mingi. Waradat, yaliyopokelewa an sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutoka Mtume. Wanadhkuru minha huna ithnain, tutataja hapa sigha mbili. Tashahuda sayyidina Ibn Mas'ud, tutataja ile tamko ya tahiyatu ya Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Wa tashahuda Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu anhum, na tashahudi ya Ibn Abbas.
Abbas
Fa an Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala, kutoka Ibn Abbas Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume, yuallimuna at-tashahhud, akitufundisha sisi tahiyatu, kama yuallimuna surata min al-Qur'ani, kama anavyotufundisha sisi sura katika Qur'an.
القرآن.
Wa qawluhu, na kauli yake hapo kwenye hashia, kama yuallimuna surata min al-Qur'an, kama anavyotufundisha sisi sura katika Qur'an. Yufidu, inafidisha anna alfadha at-tashahhudi, hakika matamko yale ya tahiyatu, mutaayina, ni lazima kuyatumia yale yale yaliyokuja.
التشهد. Sasa
Ai, kwa maana la yajuzu alkhuruju, haifai kutoka, an sighatin, kutoka katika tamko, min sighi tashahudi, katika matamko ya tahiyatu, bitaghyiri, kwa kubadilisha, yani hufai kubadilisha yale yaliyopokelewa. Wa amma biziada, ama kuzidisha kitu, fayajuzu, ina lithubuti, kwa ajili, kwa sababu ya ushahidi wa kuthubutu kwake, min kathirin min as-sahaba, kutoka kwa masahaba,
inafaa wengi
khilafan lilafdhi salati ala nabi sallallahu alayhi wasallam, kinyume na tamko la salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, pia hufai kuongeza, si ndio?
sallallahu alaihi wasallam kuongeza
Yani kupunguza ama.
na kuzidisha
Wakadhalika, na vile vile, yufidu wujuba tartibi tashahudi, tamko hilo linafidisha wajibu wa kupangilia
tahiyat.
tahiyatu, yani yale maneno vile vile alivyokuja uyasome vile vile kwa mpangilio wake, usigeuze.
طيب.
فعن سيدنا ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا التشهد كما يعلمنا السورة من القرآن، فكان يقول: التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. رواه مسلم في الصحيح. وعن سيدنا ابن مسعود رضي الله عنه قال، وسلم: kunna, tulikuwa, idha sallaina khalfa nabii, tukiswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qulna, hunena, assalamu ala Jibrila, amani ishuke Jibril, wa Mikail, na ishuke juu Mikail, assalamu ala fulani wa fulani, yani ilikuwa ukiwataja watu kwa majina wakati wa salamu. Faltafata ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatugeukia, faqala, akanena, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, huwa salamu, ndio ni
السلام السلام
ndio salamu, ndio amani yenyewe. Fa idha salla ahadukum falyaqul, akisali mmoja wenu anene, attahiyatu lillah, maamkuzi mema ni Mwenyezi Mungu, wassalawatu, na swala, wattayibatu, na vitu vizuri vote, assalamu alayka, amani ishuke juu yako, ayuha nabiyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, wa rahmatullahi, na rehma za Mwenyezi Mungu, wa barakatuh, na baraka zake.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaina, amani shuke juu yetu, wa ala ibadillahi salihin, na juu ya waja wa Mwenyezi Mungu wema. Fa innakum, hakika yenu nyinyi, idha qultumuha, mkiyasema maneno hayo, asabat kulla abdin, yatampata kila mja, yani dua hiyo itampata kila mja, salihin, mwema, fi samai wal ardi, alioko mbinguni na ardhini. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Fabiayi tashahudin thabitin an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, basi kwa tahiyatu yoyote ambayo kwamba iliyothubutu kutoka kwa Mtume, qaraa almusalli, ambayo kwamba ataisoma mwenye kuswali, ajzaahu, itamfalia. Wala yajuzu an yaqula, wala haifai aseme assalamu ala nabii badala assalamu alayka ayuha nabii. Yani haifai kuondosha hiyo kafu ya khitab kusema assalamu ala nabii peke yake kama wanavyosema baadhi ya watu. Lianna qawla sahabi, kwa sababu kauli ya sahaba, ala fardhi thubutihi anhu, juu ya kujalia, juu ya kufaradhia kuthubutu kwake kutoka kwake, la yansakhu qawla nabii sallallahu alaihi wasallam, haiwezi kufuta kauli ya kama huwa muqarrarun fi ilmi al-usul, kama ilivyoelezwa hili katika
Mtume elimu ya usuli.
kwamba ati kuna riwaya inayopokelewa kutoka Ibn Mas'ud kwamba alikuwa akisema assalamu ala nabii, hasemi assalamu alayka ayuha nabii. Sasa tujalie hii kauli imethubutu kutoka nani?
Mtume.
Kwa Ibn Mas'ud akisema assalamu ala nabii. Sasa je, kauli hii ya Ibn Mas'ud itafuta kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo kwamba alifundisha watu wasome assalamu alayka?
Haifuti.
Haiwezi kufuta, haiwezi kufuta. Ndio asema wa amma ma jaa fi riwayatin, ama yale yaliyokuja katika riwaya an Sayyidina Ibn Mas'ud wa ghairi, kutoka Ibn Mas'ud na wengineo, min annahu ghayyara lafdhata assalamu alayka ayuha nabii, ya kwamba Ibn Mas'ud alibadilisha tamko la hii assalamu alayka ayuha nabii biqawlihi, kwa kusema assalamu ala nabii, fahiya riwayatun shadhatun, riwaya hiyo ni shadh, liannaha mukhalifatun libaqi riwayat, kwa sababu hiyo riwaya imekhalifu baki ya an Sayyidina Ibn Mas'ud, kutoka Ibn Mas'ud, waliannaha mukhalifatun liijma'i sahaba, na kwa sababu hiyo riwaya inakhalifu ijma'i ya masahaba.
Inshallah. Riwaya zingine.
Haithu allama Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu an-nasa fi khilafatihi ala al-minbar, vile Sayyidina Umar alifundisha watu wakati wa khilafa yake juu ya mimbar, at-tashahhud, aliwafundisha tahiyatu bisighati, kwa tamko la assalamu alayka ayuha an-nabiyyu bihuduri sahabati wa ghairihim, mbele ya hadhira ya masahaba na wengineo.
Tahiyat.
Falam yunkir alayhi ahadun, hakuna yote
Hiyo
alolikemea hilo juu yake wala kulipinga. Kama tajidu dhalika fil Muwatta, kama utakavyopata hilo katika Muwatta mjalada wa kwanza sahifa 90, warisalati lilimami Shafi'i, na kitabu Ar-Risala cha Imam Shafi'i sahifa 268, walBayhaqi na al-Bayhaqi. Waqala al-Hafidh az-Zailai, na amesema al-Imam al-Hafidh az-Zailai, mmoja katika ulama wa hadithi wa Hanafia, fi Nasb ar-Raya, katika kitabu chake Nasb ar-Raya, wa hadha isnadun sahihun, na sanadi hii ni wa huwa kadhalik, na sanadi iko hivyo hivyo sahihi.
sahihi.
Qala al-Hafidh fi al-Fath, amesema al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fath al-Bari, wa qad ikhtara Malik wa ashabuhu, na hakika amechagua Malik na wafuasi wake tashahuda Umara, tashahud ya Sayyidina Umar, likaunihi, kwa kuwa hiyo tashahud ya Umar allamahu linnasi, aliwafundisha watu, wa huwa ala al-minbari, hali yakuwa yupo katika mimbar, walam yunkiruhu, na wala hakuipinga. Fayakunu ijma'an, hiyo inakuwa ni ijma'i ya masahaba wote kuikubali hiyo tahiyatu. Wa thabata, imethubutu an al-Qasim bin Muhammad an ammatihi, imethubutu kutoka kwa Qasim bin Muhammad kutoka kwa nani? Kwa shangazi yake Sayyida Aisha radhiallahu anha, annaha kanat, ya kwamba alikuwa taqulu, akisema idha tashahadat, akisoma tahiyatu, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni Sayyida Aisha ummul mu'minin. Wal Qasim ibn Muhammad, na Qasim ibn Muhammad wulida fi khilafati Sayyidina al-Imam Ali, alizaliwa katika khilafa Imam Ali. Wa sami'a as-sayyidata Aisha taqulu dhalik, na alimsikia Sayyida Aisha akinena maneno haya baada wafatihi sallallahu alayhi wasallam, baada ya kifo cha Mtume. Kwa maana tahiyatu waliokuwa wakisoma Mtume na masahaba zake baada yake ni hii assalamu alayka, hakuna assalamu ala nabii.
Wama ruwiya anha khilafu dhalik, na kilichopokelewa kutoka kwa Sayyida Aisha kinyume na hilo yani kinyume na tamko hilo lilotajwa hapo juu, fa huwa shadhun, itakuwa nini?
Naam. Inshallah.
Lima dhakarna, kwa hizi sababu
Tabia.
tulizozitaja. Wa hadithu al-Qasim, na hadithi ya Qasim bin Muhammad, rawahu al-Baihaqi, amepokea Imam al-Baihaqi fi ma'rifati as-sunan wal athar, katika kitabu chake Ma'rifatu as-sunan wal athar, wa huwa sahih, na hadithi hiyo ni.
Sawa.
Wa fi sahih Muslim, na katika sahih Muslim, anna sayyidina Aba Musa al-Ash'ari, hakika sayyidina Abu Musa al-Ash'ari kana yuallimu an-nasa at-tashahhuda, alikuwa akiwafundisha watu tahiyatu bilafdhi, kwa tamko la assalamu alayka ayuha nabii. Wal-lafdhatu al-mughayyaratu, na tamko lilobadilishwa lilopokelewa kutoka Ibn Mas'ud, shadhatun aidan, ni shadh, lianna almuslimina almuqimin, kwa sababu Waislamu waliokuwa wakiishi fi ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Mtume, bimakkata Makka, wal Yaman na Yaman, wa atrafi aljazirati alarabia, na katika vipembe vya nini, vya jaziratul arabia, ya kisiwa cha nini,
Sallallahu alaihi wasallam. Ya dola Arabia.
cha Waarabu, walbaidina an makani rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wale waliokuwa mbali na Mtume, kanu yusallimuna alayhi, walikuwa wakimsalimia Mtume fi tashahudi salati, katika tahiyatu ya swala, bisighati alkhitabi, kwa sigha ni ya khitab, assalamu alayka.
Ya
Walam ya'murhum, wala Mtume hakuamrisha bitaghyiri sighati salami, kwa kubadilisha tamko la nini, likaunihim ghaibina anhu, kwa sababu kwa kuwa wako mbali na Mtume.
salam. Wakumbali.
Najua linavyokuja Wahabi likakwambia kwamba haifai kusema ya Rasulullah, kumuita Mtume kwa sababu Mtume hayupo. Ukimuita itakuwa unaitakidi kwamba anajua ghaibu, sio na kitu gani, itakuwa shirki. Mwendawazimu kabisa. Kwenye tahiyatu assalamu alaika, tunaona hapa mbele riwaya zinazothibitisha kwamba Mtume anafikishiwa salamu. Wa hiya shadhatun aidan, riwaya hiyo iliyobadilishwa ni shadh, lianna wafatahu sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kufa kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tastawjibu taghyira salami, hakupasishi kubadilisha salamu min alkhitabi, kutoka katika tamko la khitabi ila alghaiba, kwenda katika tamko la nini?
Salam.
La asiyekuwako. Liannahu sallallahu alayhi wasallam hayyun fi qabrihi, kwa sababu Mtume yuhai kaburini mwake. Walianna salamana, na kwa sababu salamu yetu yablughuhu, inamfikia, haithu kunna, popote tunapokuwa, kama jaa fil ahadithi sahiha, kama ilivyokuja hiyo katika hadithi sahihi, allati, ambazo kwamba minha, katika hizo hadithi, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kauli yake Mtume, inna Allah, inna lillahi fil ardi, hakika ano Mwenyezi Mungu ardhini, malaikatan, ano malaika, sayahin, ambao kwamba wanazunguka, yubalighuni an ummati salama, ambao kwamba wananifikishia mimi kutoka kwa umma wangu nini?
Sallallahu alaihi wasallam. Salam.
Salam. Rawahu Ahmad, imepokelewa na Ahmad wa Ibn Hibban na Ibn Hibban fi sahih wa huwa sahih, na hadithi hiyo ni sahih. Wanzur takhrijahu, na tizama takhrij yake hunaka, huko katika huo vitabu. Qala Ibn Hazm fi al-Fisal, amesema al-Imam Ibn Hazm, al-Imam Ibn Hazm al-Dhahiri ni katika maimamu wa madhhab ya Daud al-Dhahiri. Ana kitabu chake ambacho kwamba jina lake ni Al-Fisalu fil Milali wan Nihal. Watu wanasema al-faslu ni makosa, sio al-faslu, ni Al-Fisalu fil Milali wan Nihal, fil Milali wal Ahwa'i wan Nihal. Kadhalika na vile vile ma ajmaa an-nasu alayhi, kila ambacho kwamba watu wamekubaliana juu yake, wajaa bihi nasu, na ikaja nasi kukithubutisha kitu hicho, min qawli kulli musallin, kutokamana kusema kila mwenye kusali fardhan au nafila, mwenye kusali fardh ama sunna, assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baraka.
Asema falau lam yakun ruhuhu alayhi salam mawjudan, lau ingelikuwa roho yake mtume haiko qaiman, iliyosimama, lakana salamu ala aladami hadaran, ingekuwa kukisalimia kitu kisichokuwa kwa nini ni upuuzi. Intaha. Yani al-Imam Ibn Hazm al-Dhahiri alipokuwa akithibitisha uhai wa roho ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na uwepo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akasema wakadhalika ma ajma alayhi ma ajma an-nasu alayhi, sema ni ijma, Wajaa bihi nassu min qawli kulli musallin fardan au nafil assalamu alayka ayuha nabii.
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo hii imekuja kwa ijma. Sawa.
Naam.
Tunakuja kueleza uhai wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko hai ama ni kama baadhi ya watu wanavyonena wasiokuwa na nidhamu na Mtume kwamba Mtume binadamu kutoka binadamu wengine akashakufa shamalizika. Anena wa amma hayatuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada wafatihi, ama uhai wa Mtume baada ya kufa, fathabitatun, umethubutu bin nassi, kwa nasi, wal ijma'i, na makubaliano ya ulama wote. Wa fi hadithi al-Isra'i wal Mi'raj, na katika hadithi ya Isra wal Mi'raj athabit fi sahihain, iliyothubutu katika sahihi mbili, walladhi fihi iltiqa'u sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam bil anbiya, ambayo kwamba mna ndani yake kukutana kwa mtume na manabii alladhina qablahu, ambao kwamba walikuwa kabla yake. Akbaru dalilin ala dhalik, ndio dalili kubwa zaidi juu ya hilo ya kwamba mtume yuhai na manabii wengine wako hai.
Yuko hai.
Yani dalili hiyo yajulisha kwamba manabii hawafi.
Tayeb.
Wasaha annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imesihi kwamba mtume amenena al-anbiya ahyaun fi quburihim yusallun, manabii wako hai katika makaburi yao wanasali. Rawahu Abu Ya'la fi musnadihi, amepokea alimamu Abu Ya'la katika Musnad, wa ghairuhu, na wengine, wa huwa sahihu, na hadithi hiyo ni walmuradu biqawlihi, na makusudia kauli yake ahya'un.
Ni swali.
Nini makusudia mtume kusema al-anbiya ahyaun fi quburihim? Wal hayatu allati, ni ule ule uhai ambao kwamba nafahamu watu nao ufahamu nahnu sisi. Wa nabii sallallahu alayhi wasallam, na mtume lam yukhatibna, hakutukutubia sisi, hakutuzungumzisha sisi, illa bima nafahamu, isipokuwa kile kitu ambacho kwamba tunachokifahamu. Waman awwala alhayata, na alo utolea tawili uhai biannaha khasa, kwamba ni uhai maalum au ghairu dhalik, au kingine kisichokuwa hicho tulichokieleza, faqad abada naj'ata, hakika ameweka mbali kabisa manufaa ya hadithi hiyo. Wa huwa ta'wilun batilun, na tawili hiyo ni batil.
Bado.
Wal haqqu ma dhakarnahu, na haki ni ile ambayo kwamba tuliohitaji kwamba uhai uliokusudiwa hapo katika riwaya ni uhai huu huu ambao kwamba tunaufahamu. Tuko vizuri sana.
Tayeb.
Qala al-Imam al-Hafidh Abdul Wahhab as-Subki rahimahullah ta'ala fi at-Tabaqat, amesema al-Imam Abdul Wahhab as-Subki, Mwenyezi Mungu amrahamu, katika Tabaqat. Wannasu, na watu, min 65 sana, kutoka miaka mingapi?
Tano.
563. Yakhtubuna fi masjidi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wakhutubu katika msikiti wa Mtume. Wa huwa sallallahu alaihi wasallam hadirun, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hadhir, yubsiru, yuaona, wa yasma'u, na fani anasikia.
Nasikia.
Subhanallah, sallu ala alhabib.
Allahumma salli
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah.
ala
وقال الحافظ السخاوي في القول البديع في الصلاة على الحبيب الشفيع، amesema al-Imam al-Hafidh as-Sakhawi katika kitabu chake Al-Qawl al-Badi' fi as-salati ala al-Habib ash-Shafi'i, sahifa 171, yu'khadhu min hadhihi al-ahadithi, inachukuliwa kutoka katika hadithi hizi, annahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hayyun ala dawam, subhanallah, yuhai milele. Wadhalika, na hilo, annahu, ni kwamba muhalun adatan, ni muhali kiada tu, ay yakhluwa alwujudu kulluhu, kuepukana ulimwengu wote, min wahidin, kutokamana na mtu mmoja, yusallim alayhi, anayemsalimia Mtume, fi lailin au naharin, usiku ama mchana. Wa nahnu nu'minu, na sisi tunaamini, wa nusaddiqu, na tunasadikisha, biannahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam hayyun yurzaqu fi qabrihi, ya kwamba Mtume yuhai anaruzukiwa katika kaburi yake. Wa anna jasadahu sharifa, na hakika mwili wake mtukufu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la taakuluhu al-ardu, hauliwi na ardhi. Mwili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hauozi wala ardhi haiwezi kuutafuna mwili wa nani? Wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wal ijma'u ala hadha, na makubaliano ya ulama yote yako juu ya hili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuanena salamu zenu kuna malaika ambao kwamba wanaonifikishia. Lazim ya hadithi hii ni kwamba Mtume yuko hai wakati wote na salamu muda wote zafanya nini?
Zamfikia, kwa sababu hakuna sekunde wata dakika, hakuna sekunde, hakuna lahdha moja katika ulimwengu ambao kwamba anakosekana mtu anayemsalimia nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna watu wao shughuli yao masaa 24 nini? Ni as-salatu ala al-habibi ash-shafi'i al-bashir. Sallu ala al-habib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ndio hayo maneno anayosema hapo al-Imamu As-Sakhawi. Waqala Ibn Hazm fi al-Muhalla, amesema al-Imam Ibn Hazm al-Andalusi al-Dhahiri katika kitabu chake al-Muhalla, kitabu chake cha fiqh kubwa kabisa hii, mujallad ya kwanza sahifa 25. Wa amma shuhada, ama mashahidi, fa inna Allah azza wa jalla yaqul, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, wala taqulu, wala msinene, liman yuqtalu fi sabilillah, kwa wale wanaouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, amwatu, msiseme kwamba wamekufa, bal ahyaun, bal wako hai, walakin la tash'urun, lakini nyinyi hamuhisi. Waqala ta'ala, na Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, wala usidhani wala usidhani wala usidhani kabisa wale ambao kwamba waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu kwamba wamekufa, bal ahyaun inda rabbihim, bali wako hai mbele ya Mola wao, yurzaqun, wanaruzukiwa, farihina, wakiwa wanafurahi, bima atahumullahu, kwa yale alowapa Mwenyezi Mungu, mifadhili, kutokana na fadhila zake. Allahu akbar. Watu wanakimbia kufa fi sabilillah, lakini kufa fi sabilillah si kufa, ni kuhai, ni kuwa hai. Yani mtu akifa fi sabilillah ni kwamba ameununua uhai wake mdogo kwa uhai mkubwa wa nini? Wa akhira, wa milele. Lakini nani atakaye kufa katika fi sabilillah? Subhanallah. Wala khilafa baina almuslimin, wala hakuna ikhtilafu baina waislamu fi anna al-anbiya alayhim assalam, juu ya kwamba manabii alayhim assalam arfau qadran wa darajatan, wako na daraja na cheo kikubwa, wa atamu fadilatan, na fadhila zao ni timilifu zaidi, inda Allahi azza wa jalla, mbele Mwenyezi Mungu, wa ala karama, na utukufu wao uko juu zaidi, min kulli man dunahum, kuliko wale wote walioko chini yao. Wa man khalafa fi hadha, na mwenye kukhalifu katika hili, falaisa musliman, mtu huyo si Muislamu. Waislamu wote tunakubaliana kwamba binadamu bora zaidi ni manabii, na kiumbe bora zaidi ya wote nani? Ni Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Asema al-Imam Ibrahimu Laqani katika kitabu chake Jawharatu Tauhid, wa afdalul khalqi ala al-itlaqi nabiyuna famil an ash-shiqaqi. Sallu ala al-habib. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Na mwenye kulikhalifu hili ujue huyo sio nani? Si Muislamu kabisa, atafute dini yake. Waman shaa alistizadata fi hadha almawdhu'i, na mwenye kutaka ziada katika maudhui haya, fa alayhi birisalati alhafidh albayhaqi, basi lazima juu yake ajilazimishe kusoma risala ya Imamu alhafidh albayhaqi iitwayo Hayatul Anbiya, wa risalati alhafidh as-Suyuti, na risala ya al-Imam alhafidh as-Suyuti ambayo kwamba inaitwa Imba'ul Adhkiyai bihayati al-Anbiya, kuwaeleza waerevu uhai wa manabii. Ni risala nzuri sana ambayo kwamba al-Imamu Suyuti rahimahullahu ta'ala ajada fiha ka'adatihi radiyallahu ta'ala anhu ardah, ajada ka'adatihi balla Allahu tharahu ala darajatihi fi a'la al-illiyin. Imamu Suyuti alikuwa ni bahar ambayo kwamba la sahila lah, ambayo kwamba haina ufukwe. Allahu akbar. Na risala yake hii Imba'ul Adhkiya, ana usikum biha, ambayo kwamba ipo katika, imechapwa dhimni ya rasaili zake hii katika Alhawi lilfatawa. Alhawi lilfatawa. Hapa kuna rasaili nyingi sana nzuri sana za Alimamu Suyuti rahimahullahu ta'ala, rasaili nyingi ilmia so zimechapwa hapa, zimekusanywa katika kitabu kimoja hiki. Sheikh Mansur, anta maana
Naam.
Walyuraji almutaassibun, na warejee wenye taasub kitabu Ruhi, kitabu cha nani? Cha Ruhi Ibn al-Qayyim, cha Ibn al-Qayyim, liyurawihu an anfusihim, ili wazistareheshe nafsi zao. Maana wao yani hawasikilizi isipokuwa kiambia amesema Ibn al-Qayyim, amesema Ibn Taymiyyah. Basi hata haya tulioenena yapo katika kitabu Ruh pia cha Sheikh lenu nani?
Ibn Qayyim. Kama hamtaki Suyuti, mtu kwenu huyo wenu Ibn Qayyim. Waman shaa alistizada, amekutaka ziada fi mawdhu'i ibtali khitab alghaiba, katika mawdhu ya kubatilisha khitab ya nini ya ghaib, ila assalamu ala nabii badala ya assalamu alayka assalamu ala nabi.
غيبة.
Falyuraji risalata shaykhina almuhaddith alallama alsharif Sayyidi Abdullah ibn Siddiq, narejee risala ya alallama alsharif alsayyid almuhaddith Abdullah bin Siddiq Alghumari a'la Allah darajatahu, almusammat, ambayo kwamba inaitwa bilqawl almuqni, risala ilmiya nafia. Wallahu alhadi ila sawa'i sabil, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuongoza katika njia ya sawa. Fasahihu almukhtaru, basi kauli sahihi iliyochaguliwa fi tashahudi, katika tahiyatu, baada hadha albayan, baada ya ubainifu huu, ay yaqula almusalli, ni aseme mwenye kusali attahiyatu almubarakatu, attahiyatu almubarakatu, si ndio? Attahiyatu almubarakatu assalawatu attayibatu lillah. Asema hapa waqad rajjahna tashahhud ibn Abbas, na hakika tumeitilia nguvu tahiyatu ya Ibn Abbas alladhi, ambayo kwamba fihi ithbatu lafdhati almubarakat, ambayo kwamba ndani yake kuna kuthibitisha tamko hili la attahiyatu almubarakat ala tashahudi ghairihi, juu ya tahiyatu ya wengine wasiokuwa Ibn Abbas min sahaba, katika masahaba, liziadati hadhihi lafdhati, kwa sababu ya ziada hili tamko. Yani kwa nini Maulana achukue tahiyatu hii Ibn Abbas, kwa nini asichukue riwaya za masahaba wengine? Kwa sababu riwaya zingine kuna attahiyatu lillah, hakuna nini almubarakatu. Yeye amechukua hii sigha ya tahiyatu ya Ibn Abbas kwa sababu hii ziada almubarakatu. Wadhalika, na hilo liannaha muwafiqatun liqauli llahi ta'ala, kwa sababu hii ziada ya almubarakatu inawafikiana na kauli ya Mwenyezi Mungu anasema fasallimu ala anfusikum, salimieni nafsi zenu, tahiyatan min indillah, tahiyatu eti salamu kutoka kwa Mola, mubarakatan, yenye baraka, tayyiba, nzuri. Kwa hivyo ndio kwa ushahidi wa aya hii na kwa vile sigha hii imekuja mubarakatu, ndio maana yake akiichukua. Waliqauli Sayyidina Ibn Abbas fi alhadithi, na kwa sababu ya kauli ya Ibn Abbas katika hadithi, kama yuallimuna surata min alquran. Tuko vizuri sana, maana yake aliwafundisha kwa umakini kabisa. Walianna nabiy sallallahu alaihi wasallam allamahu ibn Abbas, na kwa sababu mtume alifundisha hii tahiyatu kumfundisha Ibn Abbas wa aqranihi, na wendani wake, min sighari sahaba, katika wadogo katika masahaba wadogo. Fayakunu mutaakhiran, kwa hivyo tahiyatu yake hii itakuwa imechelewa, antashahud Ibn Mas'ud, kutokamana na tahiyatu Ibn Mas'ud wa Dhurabi na wengine na wenzake min sahaba katika, yani inamaanisha kwamba hii tahiyatu Ibn Abbas ilifundishwa mwisho ya Ibn Mas'ud, si wakubwa walisoma mwanzo. Na siku zote kama yani mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yanaangaliwa ni ile kitu alichohitimisha nacho, kile kitu cha mwisho. Rubama hii inakuwa inafuta hii, au hii aliyofundisha mwisho na akaishikilia, inaonyesha kwamba hii ni bora kuliko ile ya mwanzo. Wala al-akhiratu khairul laka. Warji ila sharh al-Muhadhab, rejelea kitabu cha Sharh al-Muhadhab cha An-Nawawi lil-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Kwa hivyo tahiyatun at-tahiyatu al-mubarakat as-salawatu at-tayyibatu lillah, assalamu alayka ayuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Katika hasha anasema yajibu, inapasa ayudghima nuna an, adghimisha aingize nuni an bilami la ilaha, kwa lami la, yani ashhadu an la ilaha, sio aseme ashhadu an la, ashhadu an la ilaha illa Allah. Sah, wahdahu la sharika. Asema hadhihi lafdha, hili tamko la wahdahu la sharika. Qala sayyiduna Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, amesema sayyidina Abdullah ibn Umar, wa huwa min ashaddi nnasi, nani katika watu wakali zaidi mutabata linabii, kumfuata mtume, yani katika watu ambao kwamba walikuwa wana kushikilia nguvu, yani kwa nguvu kabisa kumfuata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zidtu fiha, nimezidisha ndani yake, ai fi shahadati fi salati, katika shahada hiyo ya swala, wahdahu la sharika la, yani anasema Ibn Umar kwamba amezidisha ile tamko yeye, si ndio? Hiyo inaonyesha kwamba hakuna ubaya kuzidisha, ubaya ni kubadilisha.
Rawahu Tahawi anhu, amepokea hadithi ya Imam Tahawi kutoka Ibn Umar fi sharh Maani al-Athar, katika kitabu Sharh Maani al-Athar, wa Daraqutni, al-Imam Daraqutni, wal Baihaqi na al-Imam bi isnadin sahih, kwa sanadi ambayo kwamba ni sahih.
ضبطين. صحيح.
Wa huwa amrun hasanun, jambo hilo ni nzuri. Wa fihi dalilun, na ndani yake nini? Dalili ala ithbati albid'ati alhasana, ya kuthibitisha bid'a njema, inda Ibn Umar, Ibn Umar wa salafina, watangulizi wema. Huyu ni Ibn Umar ameongeza tamko ambalo kwamba Mtume hakulinena. Ingelikuwa kuna ubaya kuongeza kitu chema, kwa nini Ibn Umar ambapo kwamba alikuwa mara nyingine hata akitembea hivi huangalia zile sehemu, yani kwa mfano atembea katika njia hii, anaangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita wapi, ndio hapo hapo anapita. Kwa mfano Mtume alitembea akafika katika mti huu akaketi akapumzika, basi na Ibn Umar akifika pale anaketi anapumzika. Mtu kama huyu aongeza. Fa in qala qailun, akinena mwenye kunena, limadha lam ta'khudhu bima jaa, kwa nini hamkutukua yale yalokuja, fi riwayatin, katika riwaya an Ibn Mas'ud, kutoka Ibn Mas'ud, fi tashahudi, katika tahiyat, assalamu ala nabii. Yani asema kwa nini kule kwa Ibn Mas'ud mmekataa ile assalamu ala nabii ambapo kama Ibn Mas'ud ametoa nini kafu ya khitabu, alafu huku wahdahu la sharika la Ibn Umar mkafanya nini, mkaichukua na wote ni masahaba.
Nikachukua.
Wa akhadhtum an Ibn Umar fi ziyadati wahdahu la sharika la, qulna, tutasema kumjibu, lianna taghyira, kwa sababu kubadilisha, la yajuzu, haifai, wa ziyadata, na ziada tajuzu, inafaa. Kubadilisha ile iliyokuja kutoka kwa mtume hapo haifai, lakini kuzidisha mazuri hakuna neno. Fataghyiru ma jaa ni nabii sallallahu alaihi wasallam fi tashahhud la yajuzu, kubadilisha ile iliyokuja kutoka kwa mtume katika tahiyatu hiyo haifai.
Sasa.
Wa amma alijtihadu biziyada, ama kujitahidi kuongeza kizuri, fajaizun, hiyo inafaa. Wadalilu ala dhalika, dalili juu ya hilo, hadithu al-Bukhari, ni hadithi ya Bukhari na hadithu al-Bukhari wa ghairihi, na hadithi iliyopokelewa na Bukhari na wengineo, fi rajuli alladhi, kuhusiana na mtu ambaye kwamba qala, alisema rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi khalfa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, nyuma ya mtume, lamma qala, wakati aliposema mtume sami Allahu liman hamida, faqala sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema raaitu bid'atan wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwal, nimeona malaika zaidi ya 30 ambao kwamba wakimbilia hizo thawabu zake au thawabu za maneno haya au hayo maneno, nani atakayeandika mwanzo?
Bukhari. يكتب أولا.
Tulisoma katika durusi zilizopita.
Sahihi.
Kwa hivyo hii inaonyesha pia hakuna neno kuongeza. Waqala al-Hafidh Ibn Hajar hunak, al-Hafidh Ibn Hajar huko kwenye kitabu chake amesema wastudilla bihi, na imetolewa dalili kupitia hadithi hiyo, ala jawazi ihdathi dhikrin, juu ya kufaa kuzusha dhikri, fi salati, katika swala, ghairi maathuri, ambapo kama haijapokelewa, idha kana ghaira mukhalifi lilmaathuri, pindi ikiwa haikhalifu kile kilicho.
Pokea.
Wama jaa fi riwayatin an Ibn Mas'ud, na kile kilichokuja katika riwaya ya Ibn Mas'ud mukhalifu lilmathuri, kina khalifu kile kilichopokelewa kutoka nani?
Mtume
Wama jaa an Ibn Umar, na kilichokuja kutoka Ibn Umar ghairu mukhalifi lilmathuri, si chenye kukhalifu kile kilichopokelewa kutoka Mtume, bal fihi ziada, bal ndani yake kuna.
Kuna ziada.
Fahadha huwa almizan, hii ndio mizani ambayo kwamba iliyotufanya tuchukue haya tuyakataa yale. Fatanabah, zindukana, usichanganye watu. Thumma, kisha, inma jaa an Ibn Mas'ud, hakika yale iliyokuja, ile riwaya iliyokuja kutoka Ibn Mas'ud, fihi mukhalafatu al-ijma'i, ndani yake kuna kukhalifu makubaliano ya Waislamu, si ndio? Wanusus allati dhakarnaha, na ndani yake kuna kukhalifu nasi ambazo kama tulizozitaja. Wama jaa an Ibn Umar laysa kadhalik, na riwaya iliyokuja kutoka Ibn Umar haiko hivyo. Fafahamu jayidan, fahamu hilo. Wa hunaka thammata wujuhu, na huko kuna njia nyingi ukhra zinginezo. La awaddu al-italata huna bidhikra, sipendi kurefusha maneno hapa kwa kuzitaja, yani njia ambazo kwamba zilizotufanya tukubali riwaya Ibn Umar tukatae Ibn Mas'ud. Wa fi ma dhakarnahu, na katika kile tulichokitaja, ablaghu bayanin, kuna ubainifu ambao kwamba uko fasaha zaidi, liman arada alhaqa, kwenye kutaka haki. Wallahu alhadi, si ndio? Wasema talibul haqi yakfihi dalilu, mwenye kutafuta haki dalili moja tu yafanya nini? Mtosha. Ushaona? Lakini asiyetaka haki la yakfihi alfu dalil.
Mtu ambaye kwamba ni mshindani tu, hata umletee dalili 1000 hawezi kufanya.
Akbar.
Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yaani mtu akwambia mimi sijasoma, lakini hapo mimi hiyo sikubali. Sasa wewe hujasoma. Ndio maana juzi nikwambia, nimuuliza mtu mmoja kamtajia, ilikuwa tukizungumza masala gani nafikiri tukagusia masala ya al-kulliyatul khamsa, alafu kisha tukaweza kuzungumzia masala ya irdhi ya Muslim, masala ya nini ya irdhi ya Muslim, cheo cha Muislamu katika makasidu sharia kina nini, kina uzito gani? Sasa nikamuuliza, unajua al-kulliyatul khamsa? Ah, mimi sijui, lakini bwana hayo uliosema, yani yale uliyosema yalikuwa yanahusiana na al-kulliyatul khamsa, inahusiana na baadhi ya kawaidi za makasidu sharia. Akasema mimi sijasoma, lakini mimi hiyo sikubali. Sasa nikamwambia ndugu yangu, kama hujasoma basi wasikilize wasomi wakiongea. Angalia anavyoongea huyu, anaongea kwa dharau. Hasa uongee kwa dharau vipi? Wewe ushathibitisha kwamba si msomi, maana yake ni mjinga. Kwa nini ubishe kitu ambacho kwamba haukijui? Si unanielewa? Nikamwambia basi wewe hujui, sikiliza wasomi wanaojua waongee, wewe nyamaza. Ah, yule shekha alikasirika kweli kweli. Siku ya pili akamfuata jamaa yangu akasema, ngoja ule nitaenda kumwambia babu yangu amroge. Na ni shekhe habibi. Katika mashekhe wajifanya mashekhe wa tarika. Siku ya pili anaenda kumwambia nataka nitaenda kumwambia babu yangu amroge. Sasa maneno gani? Wewe ujinga wako watu wamekwambia, kwa sababu watu wamekwambia we mjinga, sikiliza wasomi ndio uende karoge. Naenda karoge. Khabithul amal. Sasa kuna watu wengine wako hivi. Sasa bwana unajua habibi. Hakuna. Mtu kama mjinga mwambie bwana wewe kama hujui nyamaza, sikiliza wasomi wakiongea. Na wasomi wakiongea, wewe kakae tena ukunje miguu hivi. Ushaona? Kunja miguu, weke mikono hivi, usikilize tu, usiongee neno. Wajinga wabishi watakao waambiwe hivyo. Watu ambao kama ni wajinga alafu ni wabishi, waambie msomi akiongea, wewe nenda kakae pale kipembeni, kunje miguu tena ufanye hivi. Usalimu amri, wewe usikilize tu, usiongee kitu hata kimoja. Sisi tunaelewana? Sasa unajua maana yake, unajua wanasema alabibu takfihi ishara. Mwerevu ishara tu inafanya inamtosha. Lakini mpumbavu haelewi mpaka viboko. Viboko vya maneno ndio vinaelewesha upumbavu. Wapi jamani, mbona maneno yamenitoka? Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, si ndio?
طيب.
Wa yusannu, hapa napo kuna maneno makubwa mazito Sheikh Mansur.
نعم.
Usilale, kuna maneno mazito hapo. Ushaona?
نعم.
Kuna maneno mazito hapo. Vipi kuhusu kusema ashhadu anna sayyidana Muhammadan, kuthibitisha tamko la sayyidi katika nini? Katika swala. Maana mambo huwa wanabweka sana. Haifai sayyid, bila. Jamaa sikizeni basi. Wayusannu, na inasuniwa. Wayusannu, na inasuniwa. Ayaqula almusalli, anene mwenye kusali, fi tashahudi, katika tahiyatu, wa fi salati alibrahimiyya, na katika salatu alibrahimiyya inasuniwa aseme nini? Sayyidana, qabla dhikri ismi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla ya kutaja jina la Sayyidina Muhammad. Muhammad huwezi kusema tu Muhammad. Muhammad mdogo wako wangapi? Huyu ni sayyiduna wa habibuna wa shafi'una wa tabibu qulubina. Sallu ala alhabib.
اللهم صل.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wama yatanaqaluhu ba'd al-amma, na yale ambayo kwamba wapokezana baadhi ya awam. Awam ni watu wa kawaida ambao kwamba si wasomi. Min qawlihim, kutokamana kusema kwao, la tusayiduni fi salah. Kuna hadithi hii ambayo kwamba redio mbao huwa wanapokezana watu wa redio mbao kwamba la tusayiduni fi salah, msini fanye sayyidi katika nini? Katika swala. Fa mawdhu'un makdhubun, hadithi ni urongo uliozushwa, muftara, umezusha, walaysa bihadithin, hiyo sio hadithi kabisa. Maana yake wapumbavu huwa wadanganya sana watu katika mitaa huko. Haifai kusema sayyiduna katika swala kwa sababu mtume asema sayyiduna, atakudanganya bwana. Hadithi hiyo maudhu. Hadithi hiyo ni maudhu.
الله.
Tena qala al-Hafidh as-Sakhawi fi al-Maqasid al-Hasana, Amesema al-Imam al-Hafidh as-Sakhawi katika kitabu chake Al-Maqasid al-Hasana, amesemaje? La asla lahu, haina nini?
Haina
Haina asili. La asla,
له.
piga mstari hapo chini, piga mstari chini ya la asla lahu, alafu piga mstari ya maudhu, tupate faida kidogo. Kuna tofauti gani baina ya kunena hadithi ni maudhu na kunena hadithi la asla lahu? Unajua farki yake? Naam. Ukisema hadithi maudhu ni hadithi urongo imezushwa, lakini ina sanad, ni hadithi ambayo kwamba iko na nini?
Sanad.
Iko na sanad. Wasomi wa hadithi tumeichukua hiyo sanadi yake, tukaipembua, tukagundua kwamba katika ruwati wake, katika silsila ya upokezi wake kuna fulani kana kadhaban wadhaan, kuna fulani huyu lilikuwa ni jitu jirongo, lilikuwa ni jizushi, limetumia urongo. Kwa hivyo jitu kama hilo likipokea hadithi, hadithi yake itakuwa nini?
موضوع.
Ni maudhu, ni urongo tu, haikubaliki milele. Mtu ambaye kwamba imethibitika kwake kwamba alikuwa ni mzushi wazua urongo, basi hadithi zake zote nini? Ni maudhu. Kwa vile huyu bwana yupo katika silsila ya upokezi, tunasema hadithi nini?
موضوع.
Maudhu. Kwa hivyo ina sanad, lakini katika sanadi yake kuna kadhab, wadhaa au kadhabuna wadhaun. Ukisema hadithi la asla lahu, unajua maana yake? Yani ni hadithi ambayo kwamba yakokotwa tu, hata sanadi yake haiko, yani haina hata sanadi, yani zote ni urongo, lakini huu urongo huo la asla lahu huu umekubuhu, sababu afadhali hata huu kidogo na nini una upokezi. Lakini ukisema la asla lahu, maana yake ni riwaya ambayo kwamba haina hata sanadi, yani tukitafuta labda wapokezi wake ili tuwafanye nini, tuingize katika mizani ya aljarh wa ta'dil, hawako. Tushafahamiana alfarqu baina la asla lahu na hadithi mawdhu.
طيب.
Kwa hivyo mawdhu ni hadithi ambayo iko na sanadi, lakini sanadi yake tumepembua tukapata nini? Kuna kadhabun wadhaun, walkadhibu almukhtalaqu almasnu'u ala nabi fadhalika almawdhu. Kwa hivyo hii ndio farq baina ya mawdhu na la asla. Maana yake hizi mustalahat utazipata sana katika vitabu. La asla lahu mawdhu, la asla lahu mawdhu. Ma huwa alfarqu? Ni ipi tofauti baina ya matamko haya matatu? Kwa hivyo hadithi la tusayiduni fi sala ni hadithi ambayo kwamba ni maudhu, lakini la asla lahu. Manake la asla lahu ndio maudhu. Tuko vizuri sana? Kwa maana hapo kuna umumu wa khusus min wajhi, si ndio? Sema hivyo katika mantiq. Manake kila hadithi ambayo kwamba la asla lahu nini? Ni maudhu, na sio kila hadithi maudhu la asla lahu.
لا أصلا.
Sisi tunafahamiana?
طيب.
Tamko la asla lahu a'am kuliko tamko la nini? Maudhu. Maudhu nini? Ni akhas. Maudhu ni akhas.
تخصص.
La. Maudhu ni a'am, ndio?
نعم.
Ama la asla lahu nini? Ni akhas.
Sasa.
Kwa sababu gani maudhu ni aam? Kwa sababu maudhu inaenea yenye sanadi ambayo kwamba ina kadhabun na inaenea ile ambayo kwamba haina nini? Haina sanadi. Lakini la asla lahu ni akhas kwa sababu inahusika na nini?
Ndio kwamba haina sana.
Na ile ambayo kwamba haina sanadi. Tuko vizuri sana.
Ndio.
Sasa hii hadithi la tusayiduni fi salah, hizi hadithi toba ni ngano tu na dalili tu ya kutosha kuifahamu. Unajua kuna dalili fulani wanazieleza ulama katika vitabu vya hadithi za kufahamu hadithi ni maudhu. Ni hadithi kuja tamko lake la kilugha, yani hadithi kaja alafu ikawa na kosa la nini? La kilugha, kwa sababu mtume alikuwa hakosei katika lugha. Kana arabiyan quhan, alikuwa ni mwarabu wa kisawa sawa, kindakindaki, hakosei. Sasa hii sayyiduni kuna tamko hakuna katika lugha sayyada, katika lugha hakuna kilima kinasema nini?
Sahihi.
Sayyada, hakuna. Kwa hivyo hilo kosa la kwanza. Ukiwa la tusaiduni, bwana tupa kwenye debe la taka huko bwana tuletee. Ingekuwa labda la tusawiduni sawada, ingekuwa sawada hapo sawa, ja'alahu sayyidan, sawada hapo sawa. Lakini sayyada hakuna. Tafuteni kwenye kamusi hakuna sayyada. Kuna nini? Sawada. Kwa hivyo ingekuja la tusawiduni hapo tungefikiria, lakini la tusayiduni kabla hatujaangalia kwenye sana tutasema tupa kwenye debe la taka, peleka damu. Fa idha qala qailun, basi pindi akinena mwenye kunena, kaifa tazidunaha, Kaifa tazidunaha, vipi mnazidisha tamko ile sayyidina, walam yadhkurha sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa mtume hakulitaja fi tashahudi, katika tahiyatu wa salati al-ibrahimia, na katika salatu.
Ibrahimia.
Qulna lahu, tutamwambia la dhaira fi dhalika, hakuna ubaya katika hilo, lianna sunnata, kwa sababu sunna la tukhadhu min fi'lihi sallallahu alaihi wasallam faqat, haichukuliwi kutoka katika kitendo cha mtume peke yake, bal tukhadhu aidan min qawlihi, bali sunna pia inachukuliwa kutoka katika nini?
Katika hiyo qaul
Kauli ya mtume. Bidalili, kwa dalili, anna siyada, tamko la usaidi ubwana, thabatat li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, limethubutu kutoka kwa mtume, bil ahadithi sahiha, kwa hadithi sahihi, fi al-Bukhari, katika sahih al-Bukhari, wa Muslim, na katika sahih Muslim. Wa qad nadahu sahabatu biha, na hakika masahaba walimwita kwa tamko hilo. Wa wadaha Ibn Mas'ud, na Ibn Mas'ud akaliweka fi sighati salati, katika sigha nini ya salatu ala nabi, kama sayamuru al-an, kama itakavyotupitia hivi sasa, muhaqqaqan, aliyekuwa limehakikiwa hilo, fi ta'liq raqam, katika ta'liq ya nambari 427 200 427. Wala ba'sa biziyadatiha, wala ba'sa biziyadatiha, hakuna ubaya kulizidisha hilo tamko. Waqad zada Ibn Umar, aliyekuwa Ibn Umar amezidisha, si ndio? Wahdahu la sharika la, Ibn Umar amezidisha, na huku tukizidisha na aliyekuwa limepokelewa katika riwaya zingine, hakuna ubaya. Fi tashahhud, amezidisha hilo katika tahiyatu, wa ghairi dhalika, na sehemu zingine, kama mara kama ilivyopita. Wal Hafidh Ibn Hajar yaqulu fi al-Fath, na Ibn Hajar anasema katika Fathul Bari, istidlalan bil hadith al-mutaqaddim, hali ya kutolea dalili kwa hadithi iliyotangulia, fi ta'liq sabiq, katika ta'liq iliyotangulia 414, si ndio? Wa huwa fi al-Bukhari, na hadithi ipo katika Bukhari. Anasemaje Ibn Hajar? Anasema wastudilla bihi, na imetolewa ushahidi kupitia hadithi hiyo, ala jawazi ihdathi dhikrin fi salati, katika kufaa kuzusha dhikri katika nini? Katika sala, ghairi ma'thurin, ambapo kwamba haijapokelewa, idha kana ghaira mukhalifi lilma'thuri, ikiwa haikhalifu ile iliyopokelewa.
Swali
Si Ibn Umar amezidisha wahdahu la sharika la.
طيب
Al-Hafidh anasema hii ziada ya Ibn Umar inaonyesha hakuna ubaya kuzidisha katika tahiyatu kitu ambacho kwamba kishapokelewa, lakini kisipokhalifu kile kilichopokelewa, kikikhalifu kitatupwa. Wa ziyadatu lafdhati sayyidina, na kuzidisha tamko la sayyidina, fiha ta'addubun mahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndani yake kuna adabu pamoja na mtume. Wallahu ta'ala yaqul, Mwenyezi Mungu anasema, falladhina amanu bihi, basi wale waliomwamini, waazzaruhu, na wakamtukuza, wanasaruhu, na wakamnusuru, wattabau nura alladhi unzila mahu, na wakaifuata nuru ambayo kwamba iliyoshushwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulaika humul muflihun, hao ndio waliofaulu.
صلى الله عليه وسلم.
Wataziru, nini maana ya ta'zir? Huwa tafkhimu watadhim, ni kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tajidu dhalika, kama utakavyolipata hilo, fi alqamus almuhit, katika kitabu alqamus almuhit wa ghairihi, na kitabu kingine kisichokuwa alqamus almuhit. Alqamus almuhit cha nani? Cha Almajd Alfairuz Abadi. Fa ithbatuha, basi kulithibitisha ile tamko, maurudiha, pamoja na kupokelewa kwake, fi sunnati, katika sunna, muwafiqun lilqur'ani alkarim, hilo jambo lenye kuwafikiana na nini?
Quran.
Na Qur'an. Wastadalla qaumun, na wametolea dalili watu, ala dhalika, juu ya hilo, aidan vile vile, bi anna ta'adduba, ya kwamba kufuata nini?
Ala
Adabu, khairun, ni bora zaidi, min alimtithali, kuliko kufanya nini? Kutekeleza. Yani hadithi imekuja wa ashhadu anna Muhammadan, wewe ukafanya adabu ya kuongeza Sayyiduna Muhammad, asema hii ni bora zaidi. Wa huwa istidlalun hasan, na istidlal hiyo ni wadalailuhu, na dalili zake, min sunnati, katika sunna, thabitatun fi Bukhari wa Muslim, zimethubutu katika Bukhari na Muslim.
nzuri.
Min dhalika, katika hilo, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, kauli ya Mtume li Sayyidina Ali, kumwambia Sayyidina Ali.
Ndiyo.
Yani dalili ya kwamba Mtume anaweza kusema Muhammad alafu ukasema nini? Sayyidina Muhammad. Dalili yake nini? Dalili ni hadithi kutoka kwa Sayyidina Ali katika ile nini? Sulhu ya Hudaybiyah, si ndio? Wale makafiri walimwambiaje? Walimwambia haya ndio waliokubaliana Muhammad Rasulullah na wao, si ndio? Wakasema sisi tungekuwa tunakujua wewe ni Rasulullah, kwani tungegombana na wewe? Sisi hatukujua kama Rasulullah. Futa hiyo ni Rasulullah, andika tu Muhammad.
Basi Mtume akamwambia kumwambia Sayyidina Ali, umhu Rasulullah, futa hilo neno ni. Qala Ali, Sayyidina Ali akasema la wallah, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hapana, la amhuka abadan, siwezi kufanya, siwezi kukufuta. Hii inaonyesha kwamba at-ta'addubu khairu min al-imtithal. Tadhat al-fikra. Al-Bukhari, mpokelewa na Imam Bukhari fi mawadhi, katika sehemu nyingi, minha, katika hizo ni mujallad wa 7 katika Fathul Bari ukurasa wa 499, Fath yani Fathul Bari wa Muslim na Muslim mujallad wa 3 sahifa au nambari ya hadithi 1409. Wa minha, katika hizo dalili, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam li Abi Bakar radhiyallahu anhu, kumwambia Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, ma mana'aka an tathbuta idh amartuk, kitu gani kilichokuzuia wewe kuthubutu wakati nilipo kuamrisha? Qala, akasema wakati Sayyidina Abu Bakar alipokuwa anawasalisha watu, kisha Mtume akafanya akaingia, Sayyidina Abu Bakar akafanya akarudi nyuma, Mtume akamwashiria endelea, akarudi nyuma. Sasa Mtume akamwambia kitu gani kilichokuzuia kuthubutu kuendelea na swala? Akanena ma kana libni Abi Quhafata, haiwezekani kabisa kwa mtoto wa Abu Quhafa ayusallia baina yaday Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kusali mbele ya nani? Ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Rawahu al-Bukhari, imepokelewa na Imamu Bukhari katika Fathul Bari hiyo hapo, Muslim na Muslim. Walaisa huna mawdhi'a bastiha, na hapa sio sehemu ya kuzitanua hizo dalili yake, wal ithala, na kurefusha, wal naqtasir ala ba'd al ahadithi, basi natosheke na baadhi ya hadithi, wal athari allati dhukira fiha lafdhu siyada, na athari ambazo kwamba zilizotajwa ndani yake lafdhi ya nini? Ya siada ya ubwana. Fanaqulu, tunasema qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu, kuonyesha kwamba haifai kusema Muhammad ni sayyiduna Muhammad. La taj'alu du'a ar-rasul, msikufanye kule kumuita kwa mtume, bainakum, baina yenu, kaduai ba'dhikum ba'dha, kama mnavyoitana nyinyi.
Baadhi yenu.
Yani msimuite mtume kama mnavyoitana, yani kama unavyomuita Suleiman au Abdul Majid au fulani. La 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 la, tajalu du'a ar-rasul kaduai ba'dhikum ba'dha. Huyu ni mtume bwana, Rasulullah, sayyiduna Rasulullah. Msimuite kama sasa, ukimuita Muhammad, ukisema Muhammad itakuwa umetofautisha baina ya Muhammad mtoto wako na Muhammad Rasulullah.
La.
Ha? Itakuwa umeiwafiki aya au umeikhalifu. Qala ta'ala sayyidina Yahya, na amesema Mwenyezi Mungu kuhusiana na sayyidina anamzungumzia Yahya ambaye kwamba katika daraja ukubwa yuko chini ya nani?
Yahya.
Ya Mtume Muhammad.
Mtume Muhammad.
Wa sayyidan, na Yahya atakuwa ni bwana. Wewe kwa nini utukataze sisi kumuita Rasulullah bwana?
Ya Allah.
Eh? Sallu ala alhabib ya jamaa.
Allahumma salli ala
Wa sayyidan, na ni bwana. Wa hasuran, na ni nani? Mtawa. Wa nabiyan min as-salihin, na nabii katika watu wema. Subhanallah. Yahya hafaa kuitwa sayyidan, Rasulullah hafai kuitwa Rasulullah, hafai kuitwa sayyid. Muhammad Muhammad. Eh? Jamaa, mcheni Mungu bwana.
Sasa kuna wengine wanaita Mtume Mudi.
Tizama kabisa. Ushenzi uliokubuhu kabisa, uliotambawa huu. Huyu ni sayyiduna Rasulullah. Ni katika ushenzi wa tabia kumuita Muhammad Muhammad. La la, la, Rasulullah. Wa sayyidan wa hasuran nabiyyan min hasur ni yule mtu mtawa ambaye kwamba haowi. Sayyidina Yahya hakuoa. Waqala sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume, ana sayyidun nasi, mimi ndio bwana wa watu. Rawahu al-Bukhari, imepokelewa na Imam Bukhari wa ghairuhuma, na wengineo. Tena riwaya hizi zimekuja nyingi sana. Someni Ashifa bi ta'rifi huquqi al-Mustafa cha nani? Cha Imam al-Qadhi Iyadh. Ana sayyidu wuldi Adam wala fakhr. Riwaya inasema mimi ndio bwana wa watoto wote wa nani? Wa Adam. Wala sisemi hivyo kwa kujifakhiri, naeleza yani, wa amma bi ni'mati rabbik fahadith, hizi neema za Mola amenipa. Kwa hivyo nawaambia mimi ndio bwana wa watoto wote wa Adam, wala fakhr, hakuna kujifakhiri, ndio uhalisia ulivyo yani. Unajua. Waqala sahabi aljalil Sayyidina Sahl bin Hunayf linabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Sahl bin Hunayf alisema kumwambia Mtume, ya sayyidi, Allahu akbar. Zamani tungelikuwa kwa wakati huo, zamani tungelikuwa kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuko mbele yetu tunamuita ya sayyidi ya Rasulullah.
Sallu ala alhabib.
Allah sallallahu.
Alimwambia ya sayyidi, ewe bwana wangu, waruqa salihatun, je, kufanya ruqya pia inafaa? Ya sayyidi, angalia tamko hili ambalo kwamba linajulisha ndani yake kuna ishari ya mahaba, kuna kujulisha mahaba, mapenzi ya ndani, kuna kujulisha ihtiram, kuna kujulisha tabjil, kuna kujulisha ta'zir ambayo kwamba aliotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani embo ondosha hii sayyidi afu muite ya Muhammad. Kuna tofauti na Abu Lahab anapomuita Mtume Muhammad na wewe ukimuita ya Muhammad, kuna tofauti? Naam? Lakini ukimuita ya sayyidi au babako ukimuita sayyidi, sayyidi alwalid, shekhe lako ukimuita ya sayyidi ya habibi, nikamwambia ya fulani, kuna tofauti au hakuna tofauti? Alafu sikia hao hao wehu ambao kwamba wakataao kumuita Mtume Sayyid, wasikie wakiwa mbele ya wafalme wao wale ambao kwamba ni makhabithi wa moja tu, wasikie wakiwa mbele ya wafalme wao ambao kwamba washenzi wa ulimwengu wale, wanamuita nini? Samahata sumuwi au samahata sumuu. Unajua sumuu ni mtu mwenye wa juu, hafidhahu Allah.
Hafidhahullah.
Ushaona samahata sayyid, tusikie samahata sayyid, sumuwi, kisha sijui almaali, alamir Muhammad bin Salman. Ushaona aito samaha, lazima aito sahibu sumuu, sahibu sumuu almalaki, sahibu aljalala, sahibu alfakhama. Wote waita wafalme wao. Kwa nini wasisimame tu? Muhammad bin Salman, Ibn Aziz, nani Abdul Aziz bin Baz, fulani fulani, assalamu alaikum. Takatisho hapo hapo. Ukisimama samahata sayyid, shaona sahiba sumu, sahiba alfakhama, kadha kadha, assalamu alaikum. Tena unamtaja peke yake private kabisa, unachunga protocol. Mbele ya mfalme kuna protocol, lakini kumuita mtume hakuna nini?
Hapo.
Wewe unakurupuka tu. Sisi tunafahamiana? Utasikia Albani, al-Imam, al-Allama, ushaona, Nasiruddin, Sheikhul Islam, mshenzi yule mmoja Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam, lakini mtume Muhammad ibn Abdullah. A'udhu billah. Sheikh, mche Mungu. Mtume amekosea nini lakini? Utasikia kwenye khutba, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Muhammad mdogo wako wangapi habibi? Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah. Hadha huwa as-sawab. Na huu ndio usawa. Mashekhe zenu ni sawa kwa tukuza, lakini mtume hafai kutukuzwa. Kama juzi niliona kuna gwiji lao moja lilikufa kule Qatar, naitwa Abu Ishaq al-Huwaini, kama mnasikia kifo chake. Amekufa juzi hapa.
Naam.
Amekufa shekhe, na ni mwehu mmoja tu hivi. Alikuwa muuza genge, mara siku mbili tatu amekuwa muhadithi, sio ameupata wapi uhadithi. Hajasoma huku wala kule. Haya alhaswi. Huwaini amekufa juzi Qatar. Nikaona posti ya mtoto wake aitwa Haitham aposti kwenye Facebook, wasema jamaa, kwa wale walioko nje ya Qatar, kama mtu unaweza kuchukua visa haraka ya Qatar ukaja kuwahi swala ya nani ya jeneza kumswalia shekhe, itakuwa ni bora. Wakati huo huo wakataza watu kufunga safari kwenda kumzuru mtume. Si umeelewa hawa akili zao zilikuwa ndio wazimu? Unajua wao mawahabi ni haramu mtu kufunga safari kwenda kumzuru mtume, unajua hivyo? Ni haramu kufanya nini? Kufunga safari ya kwenda kumzuru mtume. Hiyo ndio fatwa ya Ibn Taymiyyah na ndio fatwa ya mawahabi. Shona kilabu ahli nari hawa. Kilabu ahli nar. Wafuasi wa karnu shaitan Muhammad bin Abdul Wahhab. Wao ni haramu. Na hii ilileta mzozo baina Ibn Taymiyyah na ulama wakati wake mpaka akafungwa jela. Alifungwa jela mpaka akafia jela kwa uhuni wake na ushenzi wake. Anaharamisha watu kwenda kumzuru mtume bwana, kufunga safari kwenda kuzuru kabri ya mtume. Lakini kufunga safari kwenda kumswalia Huwaini hakuna ubaya.
Kufunga safari kwenda kumzuru mtume haramu, shirki, kufuru. Hivi hawa tutazungumzia mantiki gani ili watuelewe? Watu wenda wazimu kama hawa. Kuna mambo mengine yanaudhi, alafu anakuja mwehu mmoja ambaye kwamba haelewi kichwa wala miguu. Lakini ustadhi, kwa nini unakuwa mkali namna hii? Tunakuwa mkali kwa sababu waharibu dini hawa. Waharibu nini? Sasa watu waharibu dini tuwachekee? Waharibu dini tuwape peremende, si ndio? Watu waharibu dini alafu tuwape peremende. Hongera bwana, sasa bwana. Mmeharamisha kwenda kumzuru mtume, hongereni bwana. Chukueni peremende. Hakuna. Hakuna. Naam.
Ya sayyidi.
Ya sayyidi waruqa saliha. Rawahu Ahmad, imepokelewa Imam Ahmad wal Hakim na Imam al-Hakim fi Mustadrak, katika Mustadrak yake, wa ghayruhum na wengineo, wa huwa sahihu, na hadithi hiyo ni sahihi kama bayantu, kama nilivyobainisha hilo fi tanaqudat alwadihat, katika kitabu chake at-tanaqudat alwadihat al-juz' ath-thani, juz' ya pili, sahifa ya 72. Waradadtu ala man khalafa, na nimemradi ndani ya kitabu hicho yule aliyokhalifu, watanaqada, na akafanya akajigonga gonga kuhusu swala hilo ambalo kama ni Albani alayhi Allah ma yastahiq. Sababu yenyewe tanaqudat juzu ya pili ni hii, ambapo kama asli ni juzu tatu, ingine fizi kwa maktaba Tanaqudat al-Albani Wadihat, kitabu nzuri sana hii ambapo kwamba imefanya wingi katika vigogo wa kiwahabi wamerudi kwenye uwahabi kwa ajili ya kitabu hiki. Unajua hili? Kuna watu ambao kwamba walikuwa ni vigogo wa kiwahabi. Kuna mwanachuoni mmoja katika wategemeo wa hadithi sasa hivi wa Ahlus Sunnah wal Jamaa kule Makka anaitwa Al-Muhaddith Ad-Doktor Sharif Hatim Al-Auni, kama mnamsikia. Huyu ni mtegemeo wa hadithi sasa hivi kule Makka katika Ahlus Sunnah wal Jamaa. Huyu bwana alikuwa ni Wahabi, bonge la Wahabi. Bonge? Lakini siku hiyo ameandika makala kueleza kwamba ameacha Uwahabi kwa kusoma nini? Kitabu cha Tanaqudat al-Albani. Alikuwa anasema nilikuwa najua Albani ni bonge la muhadithi, ni bonge, yani ni bonge la jitu la hadithi. Kuja kusoma hadithi kitabu hivi vya Tanaqudat, kumbe kugundua kwamba Albani ni muhuni mmoja tu. Sharif Hatim Al-Auni hafidhahullah. Sasa hivi ni mtu wa Ahlus Sunna, sasa hivi kashakuwa Ahlus Sunna kwa sababu ya vitabu hivi, kwa sababu vitabu hivi vimeandikwa toka kitambo, hata nyinyi nafikiri hamjazaliwa wala hamna dalili ya kuzaliwa. Kwa vizuri sana. Vimefanya kazi kubwa sana. Ngoja nitawatumia makala yake Sharif Hatim Al-Auni ambapo kwamba ameposti mwenyewe. Waradadtu ala man waqala Umar ibn Khattab kama fi al-Bukhari, amesema Umar ibn Khattab, Mwenyezi Mungu amwiradhi, kama ilivyo katika Bukhari, Abu Bakar sayyiduna, Abu Bakar ni sayyidi bwana wetu, wa ataka sayyidana, na amemwacha huru nani? Bwana wetu, yani Bilal. Yani Abu Bakar ni sayyid, Bilal sayyid, Rasulullah haram. Subhanallah. Wa fi al-Bukhari, na katika Bukhari, qala sallallahu alayhi wasallam, sema Mtume an sibtihi al-Hasan, kuhusiana na mjukuu wake na Hasan.
Hasan.
Unajua tofauti ya sibt na hafid? Naam. Hafid ni mjukuu, sibt ni mjukuu. Unajua tofauti?
Ndio.
Tofauti yake ni
Huyu siti ni mjukuu kutoka kwa binti
kwa binti yako. Hafid mjukuu wako kutoka kwa kijana wako wa kiume. Inna ibni hadha sayyidun, hakika mtoto wangu huyu ni bwana.
yule
Sayyiduna Al-Hasan ni bwana. Na riwaya nyingine inasema Al-Hasan wal-Husainu sayyida shababi ahli al-janna. Waqala Ibn Kathir, naam. Waqala Abu Kathir, na amesema Abu Kathir, wa huwa min at-tabi'in, yani katika at-tabi'in, kuntu ma'a sayyidi Ali ibn Abi Talib. Allahu akbar. Nilikuwa pamoja na bwana wangu Ali ibn Abi Talib. Rawahu al-Humaydi. Fahadhihi nususu jami'uha, hizi nasi zote, tuthbitu siyada, zinathibitisha ubwana, wa khasatan hasasa linabi sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume, la siyama hasasa qauluhu sallallahu alayhi wasallam, kauli yake mtume, ana sayyidun nas, wa huwa mutawatir, hadithi hiyo ni
mutawatir.
faman qala, basi mwenye kusema la yajuzu itlaqu siyada alayhi sallallahu alayhi wasallam, haifai kuachilia tamko la ubwana kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, la kharija salati wala dakhilaha, sio nje ya sala wala ndani ya sala. Wataadhara, na akajipa udhuru, bianna hadha, kwamba hili la kumuita mtume sayyid, kad yuaddi ila al-ittirai al-madhmum, huenda likapelekea kupisuka mipaka katika sifa kuliko tukanika. Kafara bila mathnawiyatin, huyo kafara amefanya Amekufuru bila mathnawiyatin. Ushaona? Bila mathnawi, pasi na kurudi nyuma. Yani kauli ni hiyo tu, bila mathnawia, pasi na kufanya kurudi nyuma. Wa kharaja anil islam, na ametoka katika nini?
Uislamu.
Maana hawe ndio huwa anasema hivi, kumuita mtume bwana anapelekea itra. Unajua itra? Itra ni kupita mipaka katika nini? Katika msifu, katika kumsifu mtume. Si ile riwaya katika Bukhari nasema la tuturuni, musipichuke mipaka katika kunisifu, kama atarat nasara ala ibn Maryam, kama manasara walivyopichuka mipaka kumsifu nani? Isa ibn Maryam. Fa innama ana abdun, mimi ni mja wa Mungu, faqulu abdullahi wa rasuluhu, semeni abdullahi wa rasuluhu. Itra aloikataza mtume katika hii riwaya nini? Ni kumsifu mtume kumfikisha katika daraja nini? Kumuita Mungu au kumuita mtoto wa Mungu kama manasara walivyomuita. Sasa je, kuna mmoja katika sisi Waislamu, katika sisi watoto sufi ambao kwamba anamuita mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mungu au ni mtoto wa Mungu? Yupo? Hakuna. Ndio Sayyiduna Al-Busiri katika burda yake anasemaje? Da mad'atuhu nasara fi nabiyihim, acha yale walioyadai manasara kwa nani? Kwa mtume wao. Walioyadai manasara kwa mtume wao ni kumuita Mungu au mtoto wa Mungu. Wahkum bima shita madhan fihi wahtakim, jihukumie sifa zozote zingine utakazo kwa mtume, msifu nazo. Tuko vizuri sana eh? Kisha kwa hivyo kharaja anil islam, huyo atakuwa ametoka katika Uislamu. Wanzur, tizama siyar alami nubala lilistizada, kwa ajili ya nini? Ya ziada. Waqala al-Hafidh as-Sakhawi, amesema al-Hafidh as-Sakhawi fi al-qawl al-badi, katika al-qawl al-badi, wa qara'tu, na nimesoma bikhatti, kwa khati, baadhi muhaqqiqi man akhadhtu anhu, baadhi ya wahakiki ambao kwamba nimesoma kwao, maana suma na ambao kama nafsi yake ni hii, al-adabu, adabu, ma man dhakara, si ndio? Au ma man dhukira, si ndio? Pamoja na huyo aliyetajwa ambao kama ni mtume, si ndio? Matlubun shar'an, hilo linatakana kisheria, bidhikri sayyid, kukutaja nini? Sayyid. Au al-adab ma man dhakara, ma man dhakara Muhammad au man dhakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adabu pamoja na mtu anayemtaja mtume, matlubun shar'an, inatakana kisheria, bidhikri sayyid, takana utaje sayyid wakati ukimtaja mtume. Fa fi hadithi sahihain, katika hadithi iliyopokelewa katika Bukhari na Muslim, qumu ila sayyidikum, simameni kumsimamia bwana wenu, ay Saad ibn Muadh, Saad ibn Muadh, wa siyadatu, na ubwana wa Saad ibn Muadh, bil ilmi wad din, ni kwa ilmu nani na din. Sina Saad ibn Muadh najua aliumia au alikuwa ni fikiri mzee au alikuwa ameumia. Sasa amekuja baada ya nini? Baada ya vita vya Khaybar, fikiri kitu kama hicho, baada ya Khaybar fima adhkur. Basi alhasil, alipokuja, alipofika pale, aliposhushwa kutoka katika kipando chake, Mtume akamwambia masahaba, qumu ila sayyidikum, simameni kumsimamia nini bwana wenu. Sayyidina Muadh aitwa bwana, Mtume haifai. Kwa hivyo Mtume ametufundisha maneno ambayo kwamba yatapelekea kwenye shirki. Na hasha, haiwezekani. Wewe ndio utakuwa mshirikina mkubwa, wewe mwewe usiokuwa na adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qumu ila sayyidikum. Hapo tumepata mambo haya mawili kwanza, na hiyo ipo katika Bukhari. Jambo la kwanza ni kufaa kumuita mtu mkubwa, mtu mwenye ilmu na dini, kumuita nini?
Sayyid.
Sayyid. Suala la pili nini? Kufaa kumsimamia mtu mkubwa. Maana mawahabi pia hilo hulikataza wewe wao. Yaani mtu ile shekha amekuja kumsimamia hataki. Wasema hiyo ni shirki. A'udhu billah. Mungu atulinde na hao viumbe. Kwa hivyo asema wa qawlu musallin, na kauli kunena kwenye kuswali Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, fihi al-ityanu bima umirna bihi, ndani yake kuna kulileta lile swala tulo amrishwa kwalo, wa ziyadatu al-ikhbari bilwaqi' alladhi huwa adabun, wa ziyadatu al-ikhbari, na ndani ya hilo ya hayo maneno kuna kuzidisha kufanya kueleza, kutolea habari, bilwaqi' alladhi, kueleza uhalisia ambao kwamba huwa adabun, ambao kwamba nini? Ni adabu. Yani uhalisia wa mtu kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, aeleza kwamba ni mtu anaishi adabu pamoja na mtume.
Fahuwa afdal, basi hiyo ni bora, si ndio?
Bora.
Min tarkihi, kuliko kuacha. Fima yadhhar, katika yale yanayodhihiri, min alhadithi sabiq, kutoka katika hadithi iliyo.
Tangulia.
Wayaqsidu Sakhawi biqawlihi, na Sakhawi anakusudia kwa kauli yake, baadhi muhaqqiq man akhadtu anhu. Alimamu Sakhawi ni mwanafunzi wa Ibn Hajar. Kwa hivyo aliposema nimesoma kwa khati ya baadhi ya wahakika ambao kwamba nimechukua kwa wao, anachukua anakusudia nini? Anasema anakusudia Ibn Hajar, anakusudia nani?
Ibn Hajar.
Ibn Hajar Asqalani, ala rajih, juu ya kauli ambayo kama nini? Rajih. Dhalika hilo, yani kwa sababu gani amesema baadhi muhaqiqi, hakumtaja jina yake? Lianna kutub al-Hafidh Ibn Hajar, kwa sababu kutubu vitabu vya al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani kanat muswaddatuha, ilikuwa ile miswada yake inda Sakhawi, ilikuwa iko kwa nani? Kwa Imam Sakhawi, kama qala Suyuti, kama alivyosema Imam Suyuti fi maqamatihi al-Kawi, katika maqamu yake inaitwa ni Al-Kawi. Maqamati ni vitabu fulani ambavyo kwamba vinaandikwa vya kilugha kwa njia ya nathri, lakini wanatumia lugha za juu kabisa kama Maqamatul Hariri na zingineo. Walam yusarrih as-Sakhawi bismihi, na Sakhawi hakuweka wazi jina lake, limadaahu Suyuti, kwa lile alolidai nani? Suyuti. Waqa bainahuma, na yale yaliyotuka baina nani? Ya Sakhawi na Suyuti. Yani baina al-Imam Sakhawi na al-Imam Suyuti kulitokea ugomvi fulani. Al-Imam Sakhawi alienda kumshtaki Suyuti kwamba Suyuti anastafidi, anachukua vitu katika vitabu vyake alafu haashirii kwamba amevichukua kutoka ni kwa Sakhawi.
Sakhawi.
Yaani Sakhawi labda anaweza kawa amenukulu nukulu fulani, labda mwanachuoni fulani amesema hapo. Sasa kikawaida sio ule unukulu kutoka katika kitabu hiki, inabidi useme nimenukulu kutoka katika kitabu hiki.
Sasa
Huwezi kusema nimenukulu katika kitabu kile cha yule mwanachuoni hali ya kuwa wewe sio wewe uliosoma, ile ni bidii ya huyu mtu alioki. Yaani mfano hapa labda Sayyid Hassan Sagaf amesema Ibn Hajar katika Fathul Bari, mimi nimenukulu kutoka hapa. Sawa, nibidi nikiandika mimi nikinukulu ninukulu nifanye nini?
umtaje
Niashirie hii kitabu ambacho kama nimenukulu kwa mtu fulani.
mtu fulani,
Ushaona amesema fulani.
yaani usiende direct kwa
Itakuwa ni khiana. Kwa sababu wewe hujasoma kuna umechukua hapa. Kwa hivyo utakuwa umemdhulumu huyu mtu, umedhulumu bidii zake. Tuko vizuri sana, utakuwa umedhulumu ni bidii zake. Lazima useme amesema Said Hassan Sagaf katika kitabu chake Sahih Sifat Salati Nabii, amesema al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar Asqalani katika kitabu chake kadha. Tuko vizuri sana. Lakini kusema amesema fulani moja kwa moja hali ya kuwa umechukua hapo ukamvuka huyu ukaenda kule, la la la, hiyo kielimu ni makosa.
Sasa
Sasa Sakhawi alidai kwamba Suyuti anastafidi kutoka katika vitabu vyangu, lakini akiandika kule vitabu vyake hanitaji. Kwa nini hanitaji?
sasa naam,
Ushaona? Na wote ni maimamu. Unajua mara nyingi huwa inatokea hiyo. Yaani unakuta sisi sote ni akrani. Ni wamoja, umri wetu sawa sawa na nini, ushaona?
sasa
Lakini huyu mwingine akawa labda yeye amezidi sana, awezekana mimi nimemzidi. Alafu sasa hii faida nimepata kwa kitabu chake, lakini sasa sitaki kusema kwamba nimepata kwa kulingana na maarifa yangu na makamu yangu na yeye.
sasa
Kwa hiyo unaruka unaenda moja kwa moja kule juu. Sasa Sakhawi anasema kuna mambo mingi mimi nimeona kwa vitabu vyake ameashiria kwamba amesema fulani hali ya kuwa hao fulani hajawapata. Yani kwa mfano anaweza kusema amesema Ibn Hajar, Sakhawi amesoma kwa Ibn Hajar, lakini Suyuti hakufanya.
kusoma kwake
Ehe. Kwa hivyo na vitabu vyote vile vya nani vya Ibn Hajar vilivyo miswada yake iko kwa nani?
kwa Sakhawi.
Kwa Sakhawi. Kwa hivyo bila shaka wewe ukinukulu maneno kutoka kwa Ibn Hajar lazima umepitia kwa nani?
Sakhawi
Kwa Sakhawi. Sasa mbona humtaji Sakhawi? Kwa nini humtaji Ibn Hajar alikuwa hujampata? Yeye ndio kesi yake, ni madai yake ilikuwa hivyo. Suyuti alipoitwa akafanya akalikanusha hilo, akasema sio kweli. Kwa sasa akasema kama sio kweli subiri sasa. Sasa hivi itakuwa nikitaja maneno ya mwanachuoni simtaji jina lake. Sasa tumeelewana? Ehe. Simeelewa hii ibara. Kwa hivyo nasema waqala ba'dhu muhaqqiq man akhaffa anhu maana suwa. Haya tuangalie sasa. Na ukija kuyachukua utasemaje? Mimi namjua nimechukua kutoka nani? Nafikiri mshaelewa sasa hivi.
Hapa tumeelewa.
Kwa hiyo unaweza ukamtaja afu ndo akaja yule.
Waqala Sakhawi qala
Kutoka fulani.
Lazima mtaje sasa hapo Sakhawi, kwa sababu wewe ukisema qala baadhi muhaqiq, yeye Sakhawi anajua maana haya na nani, yeye akija kuuliza maana muhaqiq anasema nani? Ah, mimi simjui. Umeona sasa? Kwa hivyo akasema sasa nikirukulu maneno kutoka wanachuoni sikutajii jina lao.
Ndio maana akasema wakara
Waqala waqara'tu bi khatti ba'd muhaqqiq man akhadhtu, ba'd muhaqqiqi man akhadhtu anhu.
khati baadhi muhaqiqi. Sasa
Hataji kitabu wala hataji jina.
wala hataji
Zamani alikuwa anataja jina na kitabu. Sasa sema Suyuti anakuja kunijibia. Sasa hivi nataja tu baadhi muhaqqiqi wa qara'tu bi khatti, kwamba nimesoma kwa kitabu chake mwenyewe namjua na kitabu chake nakijua tena kwa khati yake, kwa sababu vitabu vya Ibn Hajar kwa khati yake vilikuwa miswada yake kwa kwake.
Sasa
Kwa hivyo anaenda na tunda tu pale. Kwa hivyo sasa niangalia ujanja wako utaishia wapi. Kwa hivyo ilikuwa kuna ugomvi mkubwa baina ya
Sakhawi na Suyuti.
basi baadhi yao wanasema, lakini kabla ya kufa Suyuti alienda kumuomba msamaha nani? Sakhawi, akakubali kwamba kweli bwana wa ila dhalika. Kwa hivyo sasa ndio maana Sakhawi akawa akatoka kule sasa akaingia kwenye njia hii.
Sasa
Kwa hivyo ndo hapo Maulana akasema walam yusarrih as-Sakhawi bismi, jina la Ibn Hajar hakuliweka wazi, limadaahu Suyuti wa waqa bainahuma, ndio hicho kisa sasa.
okay.
Wa hadha kulluhu, na hili lote, ma al-adillati al-mutawafira, pamoja na dalili ambazo kama ni nyingi. Ushaona, yansifu, hili linafanya nini? Linasaga saga ma tashabbatha bihi al-mutanaqid, kile alichoshikamana nacho nani?
Tamam.
Mutanaqid ambaye kama ni Albani, bi fatwa al-Hafidh Ibn Hajar, kwa kushikana kwake na fatwa ya nani? Ibn Hajar al-Asqalani kwamba haifai hiyo lafzi ya siada. Faja'alaha, akaijalia fatwa ya nani? Ya Ibn Hajar, kaannaha nassun munzalun, kana kwamba nasu iliyoteremshwa kutoka nani? Kwa Mungu, la yatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfi, ambapo kwamba haingiliwi na batili mbele wala nyuma yake. Yani maneno ya mwanachuoni tu. Wama tashabbatha bihi dhalika almutanaqidhu, na kila alichoshikamana nacho huyo mutanaqid, huwa min at-ta'assub lirrijal, huko ni kuwa na taassubi nani? Na watu, kuyashika na kuwa na ukereketwa nani? Na maneno ya watu kuliko nususu za nini? Za sheria. Aadhana Allahu min dhalik, Mwenyezi Mungu atulinde kutokana na hilo. Wa qadiman qila, na zamani kulisemwa, i'rif alhaqa ta'rif ahlahu, ijue haki utawajua watu wa haki. Walhaqu la yu'rafu birrijali, haki haijulikani kwa kupitia watu. Unajua mwenye maneno haya nani? Ni Alimamu Ali bin Abi Talib. Alimamu Ali alayhi salam ndo alisema alhaqu la yu'rafu birrijal, i'rif alhaqa ta'rif ahlahu wa'rif albatila ta'rif ahlahu.
Ibn Abi Talib. Taarifa
Isemaje? Inna alhaqa walbatila la yu'rafani biaqdari rijal, haki na batili haifahamiki kwa vyao vya kwa watu.
za
Kwamba hey, Sheikh maneno haya amesema fulani, ndiyo amesema fulani, lakini je, ni haki? Ushaona? Haki na batili, ijue kwanza haki nini, haki katika kitu hiki ni kipi, kisha utajua watu wa haki. Lakini tunataka kuijua haki kupitia watu? Hapana, watu sio mizani ya nini?
ya haki.
Ya haki. Ushaona? Huyu amesema kwamba babake alijiingiza kaburini mwenyewe, na umechukua hivyo babake amejiingiza kaburini. Jiulize, maiti aweza kujiingiza kaburini mwenyewe? Mtume mwenyewe hakujiingiza kaburini mwenyewe, aliingizwa. Babako ni nani? Sasa huyu amesema babake amejiingiza kaburini mwenyewe, na wewe unachukua mzima mzima, lakini mfulani mfulani yule anasema inna alhaqqa walbatila la yu'rafani biaqdari rijali, i'rif alhaqqa ta'rif ahlahu wa'rif albatila ta'rif ahlahu. Huyu anena babake alipokuwa akioshwa akijigeuza geuza mwenyewe. Je, swala hilo lawezekana? Mustahil. Kwa hivyo alonena nani? Mrongo. Sema tu kweli kwamba ni jirongo hili, hakuna hicho kitu. Lakini fulani ndiyo fulani. Fulani ni fulani fulani, lakini avuta sigara. Kwa hivyo sigara itakuwa halali kwa sababu avuta fulani? Naam.
La.
Jua kwanza hukumu ya sigara nini? Ni haramu. Utajua watu walioko katika haki kuhusu masuala ya sigara ni kina nani? Fahamiana vizuri sana.
طيب.
وللسيد المحدث الحافظ أحمد بن الصديق رسالة. الحافظ أحمد بن الصديق أنا رسالة في موضوع السيادة، katika موضوع يعني ya bwana, ismuha jina lake tashnifu al-adhan biadillati istihbab siyada Inda ismihi alayhi salatu wassalam fi salati wal iqamati wal adhan.
Mahusiano.
Tashnifu al adhan, kuyapamba masikio, biadillati istihbabi siyada, kwa dalili za kupendekeza kuleta tamko la usiada, inda ismihi, wakati wa kutaja jina lake alayhi salatu wassalam, fi salati, katika swala, wal iqama, na iqama, wal adhan, ni na adhan.
Nadhani
Falyarji ilaiha, basi na irejee hiyo, man shaa tawassu, mwenye kutaka kujikunjua. Waman tamassaka bikhilafi ma qararnahu, na mwenye kushikamana na kinyume na cha hiki tulichokieleza, faqad tamassaka, basi huyo atakuwa ameshikamana bikhaiti ankabuti, na nini,
Nyuzi za
na nyuzi za buibui, za tandabui, si ndio?
sasa
Wallahu alhadi. Sasa mtu akishikamana na nyuzi za tandabui sana anguka tu, eh?
mm. Kwa
Nyuzi za tandabui ndo mwenyewe umeshikilia. Mimi niko dalili zangu, niko dalili zangu hizi hapa. Ushaona? Dalili zako zenyewe ni dhaifu. Kabaiti al-ankabut, wa inna awhana al-buyut la baiti al-ankabut, wa inna awhana al-buyut la baitu al-ankabut, kama Mwenyezi Mungu anavyosema katika Al-Qur'an al-Karim. Wallahu, tuendelee ama uko tayari? Naona Sheikh Mansur ameketi mikao kama yote mpaka ameimaliza.
twende twende twende
kome tu hapa.
Tukome, Sheikh Mansur amekaa vikao vote.
vikao vote twende, mimi niko fresh.
Ah, unena.
Wewe umekaa juu huko.
Nani?
Wewe twende
Salala, kwani kajuu mtu achoki?
juu huko uchoki.
Ah, kuna. Basi nitaleta viti.
Wewe letee vitu wewe kama tubadilisha vikao sisi.
Ngoja nitaleta viti sasa hivi. Tutaweka viti hapa. Tukisoma tunaweka viti, tuangalie. Mungu.
Hapo hatu
Hapo ndo utalala kabisa.
Sheikh Mansuri hapo alipoketi chini sakafuni na upige. Sasa je, ukaa kwenye kiti? Si atafanya hivi tu. Akiegesha tu.
Basi ntangu
Sasa leo darasa nzito sana.
Zito kwa kweli. Iko fresh.
Iko na darasa nzito sana, darasa imeshiba hii. Darasa imeshiba hii. Haya mambo mkiyazingatia manake hamutopata shida.
kabisa.
Hiyo kitabu sio cha kukiacha kabisa hicho.
Hamutopata shida.
Hivyo vitabu vya tanakudhat huko vinapatikana hivyo?
La lilasaf haipatikani.
Sana.
Vitabu vizuri sana. Vizuri sana. Unajua mimi wakati wenzetu mashekhe waliopita kina Sheikh Muhammad Abubakar Burhana kina nani, ulama wakubwa wa Tanga hao, walivisoma sana hivi vitabu na wakavielewa.
Ndio maana wasumbuki.
Hakuwa wanasumbuka. Lakini mashekhe wa sasa hivi wamekimbia hivi vitabu vyetu.
Wakipata tatizo tushe.
Ushaona? Ehe.